Dokta wa mpira, dokta wa nchi hii, wakina mama wamegoma kuzaa mtu kama Feisal katika nchi hii, wamegoma kabisa. Kwa maana yake mimi leo Feisal amecheza vizuri sana. Mimi naomba serikali, Feisal akienda kwenye vituo vya sheli vyote apewe mafuta bure. Feisal akienda benki apewe pesa bure. Feisal akienda kwa machinga na mama ntilie apewe nguo bure, ale bure, kwa sababu itapita miaka 10 hakuna kiungo kama Feisal. Na kocha pale ndo alipokosea. Kama unaangalia Feisal pale ndo kwa meza, wale Kongo ndio wameangalia Feisal. Alipotoka ndo akaanza kushambulia. Kwa maana yake kosa kubwa, maana yake kocha alikosea kumtoa kiungo Feisal, na vile vile tena baadaye akaanza kujishambulia. Akaweka masteka watatu. Akamweka Msuva, akamweka nanu Lusajo, akamweka na nani? Na Mbwana Samatta. Kwa maana yake weka shambuliaji watatu, unapunguza kiungo na mabeki na boko wakawa wanne. Kwa maana yake kwa anaruhusu shambulia ndio ile ikapatikana ile magoli. Kwa unaweza kujilipua siku nyingine tukapigwa goli 6. Ndio maana jamaa katika baada ya kutoa wale kuweka mashambuliaji wanne wakawa wanne. Wale jamaa wamekosa magoli matatu ambao Manu akatoa kabisa. Safe kabisa ambao.